بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال ابن كثير رحمه الله في تفسيره عند هذه الآية: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Allah subhanahu wa ta'ala asema ni hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi ni umma ulio kati na kati ili muwe ni mashahidi kwa watu, wayakuna rasulu alaikum shahida, na awe mtume ni shahidi kwenu. Ibn Kathir rahimahullah akifasiri hii wasatan, qala alwasatu hahuna alkhiyaru walajwadu. Alkhiyaru yani bora, ni ule umma bora na umma mzuri sana. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, alwasatu hahuna alkhiyaru walajwadu, ni umma bora na umma ule mzuri sana. Kama yuqalu quraishun awsatul arabi nasaban wadaran ay khairaha, kama inavyosemwa Quraishun awsatul arabi nasaban wadaran, maana yake ay khairaha, Makuraish ndio bora wa Waarabu kwa nasaba na kwa dar na kwa nchi. Makuraish ni awsatul arab, maana awsat ay khairaha, ni bora ya Waarabu. Kwa hiyo maana wasatan katika aya alkhiyaru, bora wa watu, wal ajwad. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم وسطا في قومه أي أشرفهم نسبا, alikuwa mtume wa Allah صلى الله عليه وسلم ni wasat kwa jamaa zake, yani mtukufu wao kwa nasaba. Akifasiri neno wasat kwamba lina maana ya utukufu na ubora. Kwa alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wasatan fi qaumihi ay ashrafahum nasaba, alikuwa mtukufu wao kwa nasaba. Wa minhu, pia ni katika hiyo as-salatul wusta allati hiya afdalu salawati wa hiya salatul asri. Ni katika hiyo pia as-salatul wusta ambayo ndiyo bora kuliko sala nyingine, nayo ni salatul asri. Wa hadha fi qawlihi ta'ala hafidhu ala salawat was-salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Sasa maana salati alwusta ay afdalu sala, bora, sala bora. Hifadhini juu ya sala zote na sala bora ambayo ndiyo salatul asri. Ikifasiri hiyo alwusta. Intaha kalamuhu rahimahullah, imalizika maneno ya Ibn Kathir rahimahullah. Waqala alqadhi Iyad alwasatu aladlu walkhiyar, ni uadilifu na ubora, ni uadilifu na ubora. Alwasatu aladlu walkhiyar, ni uadilifu na ubora. Undhur sharh an-Nawawi ala sahihi Muslim kitab salati al-Eidain. Hii ilikuwa ni kuunganisha ile darsa ya jana kwamba ahlu sunna wako wasat baina hadhihi alfiraq dhalla. Wasat ina maana ya ubora, sawa eh? Wasat ina maana ya ubora, wasat ina maana ya uadilifu na ukati na kati. Kwa zote hizi ni maana ya alwasat. قال الإمام البخاري رحمه الله المجلد الثالث صفحة 1215 رقم الحديث 61 بعد 103,000. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجيء نوح وأمته يقول الله تعالى هل بلغت فيقول نعم أي رب. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakuja Nabii Nuh na ummati wake. Yaqulu Allahu ta'ala hal ballaghta, atamwambia Allah atamwambia Nabii Nuh, je, umefikisha ujumbe? Fayaqulu na'am ay rabbu, atasema Nabii Nuh, ndiyo ee Mola wangu. Fayaqulu li ummatihi, atauambia ummati wake, hal ballaghakum, je amekufikishieni ujumbe? Allah atawambia ummati Nuh, hal ballaghakum, je huyu mtume wenu amekufikishieni ujumbe? Fayaqulun, watasema la ma jaana min nabiyin, hapana hakutujilia mtume yoyote. Fayaqulu li Nuh, Allah atamwambia tena Nuh, man yashhadu laka, nani anayekushuhudilia kwamba wewe umefikisha ujumbe? Fayaqulu, atasema Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ummatuhu, shahidi wangu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ummati wake. Fanashhadu annahu qad ballagha, kwa sisi tunashuhudia kwamba Nabii Nuh amefikisha ujumbe. Wa huwa qawluhu jalla dhikruhu wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas, na hivyo tumekujalieni ni umma wasat, umma uliobora, ili muwe mashahidi kwa watu. Kwa ummati Muhammad na Mtume saa sallam watakuwa ni mashahidi wa umma zote, ndio litakunu shuhadaa ala nnas. Sababu Nabii Nuh jamaa zake wengi walimkanusha wakamkadhibisha, kama ilivyo katika sura tu Nuh ilivyoelezewa kwamba walikuwa akiwapa da'wa wanatia vidole vyao katika masikio yao ili wasisikie da'wa hii ya tauhid. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kwa jamaa zake Nuh wengi walimkadhibisha, ndio hao watakaosema hivyo kwamba ma jaana min nabiyin, hakutujilia mtume yoyote. Hapo ndio wataulizwa Nabii Nuh, man yashhadu laka, nani anayekushuhudilia shahidi wako kwamba wewe umefikisha ujumbe? Fayaqulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ummatuhu, shahidi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ummati wake. Fanashhadu annahu qad ballagha, tunashuhudia kwamba Nabii Nuh amefikisha ujumbe. Wa huwa qawluhu jalla dhikruhu wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Qala wal wasatu al-'adlu, umma muadilifu. Qawluhu wal wasatu al-'adlu, qala al-hafidh fi al-fath huwa marfu'un min nafsi al-khabar, hiyo hadithi ni marfu kutokana na nafsi ya habari hiyo. Walaysa bimudrajin min qawli ba'dhi ar-ruwat, wala hii si mudraj. Mudraj ni hadithi ambayo imeongezewa maneno mwisho wake na baadhi ya wapokezi wa hadithi, hadithi ambayo baadhi ya maruwat wameongezea maneno yao, hii ndio inaitwa hadith mudraj. Sasa hii si mudraj, haijaongezewa. Walaysa bimudrajin min qawli ba'dhi ar-ruwat kama wahima fihi ba'dhuhum, kama walivyokosea katika hilo baadhi ya maulama. Kwa hadithi hii sio mudraj, hadithi hii ni marfu na iko sawa, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosimulia. Yaqulu Sheikh Al-Wasabi rahimahullahu ta'ala al-khatima, inna ilma at-tauhid ashrafu al-ulumi wa ajalluha qadra. Elimu hii ya tauhid ndiyo elimu tukufu sana kwa qadra, yani qadran, kwa manzila. Inna ilma at-tauhidi ashrafu al-ulumi wa ajalluha qadra, elimu hii ya tauhid ndiyo elimu tukufu sana kwa manzila, kwa daraja. Wa huwa a'dhamu ma amara Allahu bihi, na hii elimu hii ndiyo kubwa aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili la tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ndilo kubwa aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqbalu Allahu al-amala illa min muwahhid, Allah haikubali amal, hakubali ibada isipokuwa kwa mtu muwahhid, mwenye kumpwekesha Allah. Wala yaqbalu Allahu al-amala Illa min muwahhid, Allah haikubali amal isipokuwa kwa mtu muwahhid mwenye kumpwekesha Allah. Kwa hili ni elimu tukufu ya kujua jambo hili la tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada hazitakubaliwa kwa mtu ambaye si muwahhid. Na kinyume cha muwahhid ni kwamba ni mshirikina. Kinyume cha kwamba hampwekeshi Allah ni mshirikina. Kwa hiyo mshirikina ibada zake hazikubaliwi. Mshirikina ibada zake hazikubaliwi, sawa ni ushirikina mdogo au mkubwa, ibada zake hazikubaliwi. Ndio wala yakbalu Allahu al-amala illa min muwahhidin, Allah hakubali amal isipokuwa kwa muwahhid, mwenye kumpwekesha Allah. Qala Allahu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada, ambaye anatarajia kukutana na Mola wake na afanye amali njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe katika ibada za Mola wake, asimshirikishe yoyote na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake ya hii qala hadhani rukna qabulil amal, hizi ni nguzo mbili za kukubaliwa ibada. Zipi? Hii falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Al-amalu salih ni ile iliyo katika sunna, iliyo katika sunna iko ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo amali njema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, hapa inachukuliwa nini? Ikhlas. Masharti mawili ya kukubaliwa kila ibada. Kama ibada haina masharti haya mawili, basi haikubaliwi ibada hiyo. Kwa hiyo hapa ndipo wanapochukua maulama masharti mawili ya kukubaliwa ibada. Sharti ya ibada iwe na ikhlas na iwe ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ina sharti moja tu ibada ikhlas, haina mafundisho ya Mtume, ibada hiyo haikubaliwi. Lazima masharti haya mawili yawe pamoja. Na ndio maana wazushi wale wanaofanya uzushi wanafanya kwa ikhlas uzushi wao, wanafanya kwa ikhlas uzushi wao, hawafanyi kwa ria wala kwa jambo, wanamfanyia Allah. Lakini je, kuna mutabaa katika uzushi huo? Hakuna. Hakuna mafundisho ya Mtume sallam. Kwa hiyo ibada zao hizo, uzushi wao huo hautakubaliwa kwa sababu masharti mawili hayajakamilika. Naam, wana ikhlas wanaposoma maulidi, wanaposoma zile dhikri kubwa zile za kukohoa kohoa, wanafanya kwa ikhlas zile hu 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 wafanyie Allah, lakini hazina mutaba. Mtume hajafundisha wala hajafanya jambo lile, kwa hiyo hazikubaliwi. Wapata vifua bure wale, wakajitia pumu bure, kwa sababu hawana thawabu zozote, kwa sababu ni mambo ambayo hajayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayamo katika dini. Ndio Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya amali ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo itakataliwa, haikubaliwi. Kwa hiyo hata kama wana ikhlas, lakini Mtume hajafundisha jambo hilo, kwa hiyo hakuna katika dini, mambo ya uzushi hayakubaliwi na hawana thawabu zozote mbali ya madhambi ya uzushi. Hawana thawabu bali wanapata madhambi ya kuzusha katika dini mambo ambayo hayamo. Idhan aya inatueleza masharti mawili ya kukubaliwa kila amal. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Qala wat-tauhid huwa asasu da'wati rusuli jami'a. Tauhidi ndiyo msingi wa da'wa ya mitume wote. Wat-tauhid huwa asasu da'wati rusuli jamia. Tauhid ndiyo msingi wa da'wa ya mitume wote. Mitume wote wamefanya da'wa hii ya tauhid. Qala subhanahu wa ta'ala, Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah anasema hatukumpeleka na kumtumiliza kabla yako mtume yoyote isipokuwa tunampa wahi kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, nipwekesheni. Kwa hiyo hii ni dawa ya mitume tauhid. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa tauhidi ndiyo msingi wa dawa ya mitume, ndio unatakiwa kwamba ni msingi wa dawa ya kila daia. Kila mlinganizi anatakiwa awe tauhidi ndiyo msingi wa dawa yake, aanzie dawa ya tauhid. Kule katika daura iliyopita kule Tanzania kuliletwa barua, kuna mmoja hizbi huyu alileta barua kwamba mbona kila siku mambo ni hayo hayo, yani mada masomo yanayosomwa ni hayo hayo, tauhidi sijui nini. Unaona mtu anasema hivyo, Muislamu huyo, kwamba mbona kila siku yafundishwa tauhidi tu. Hii maana yake nini? Ni kudharau. Maana yake ni kudharau mada hii ya tauhid ambayo ndiyo msingi. Ndiyo msingi, ibada hazikubali mpaka kwa tauhid. Mtu anasema mbona kila siku tauhid yafundishwa tauhidi tu, ifundishwe nini sasa? Eti mbona watu hawafundishi uchumi? Waislamu hawafundishi uchumi, wakafanya wakajua mambo ya uchumi ya kidunia. Unaona Muislamu anasema hivyo, nani atakaye kwenda ulizwa uchumi huko? Au ibada hazisihi mpaka mtu ajue economic. Imesema wapi hapo? Ibada hazisihi isipokuwa mtu awe ni muwahid, sio ajue mambo ya uchumi. Moja kwa moja mahizbi wana jambo hilo. Sikulikuwepo mna dai ya mmoja akisema kila siku watu wafundishwa tauhidi tu misikitini. Ukienda katika misikiti ya hawa masalafi ni tauhidi tu. Unaona? Wengine wanasema tauhidi unaweza ukasoma dakika 10 tu. Dakika 10 tu ukasoma tauhidi yote ukaijua. Dharau ya dawa hii ya mitume. Mahizbi wanasema hivyo, hatari sana. Sasa mtume, kila mtume amefanya dawa hii. Mtume gani amefanya dawa ya economic, uchumi? Mtume gani? Subhanallah. Yaqulu Sheikh, واستمر نبينا عليه الصلاة والسلام يدعو إلى التوحيد بمكة 13 سنة. Aliendelea mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akilingania tauhidi kule Maka miaka 13. Miaka 13 anafanya dawa ya tauhidi tu, hafundishi lolote. Yad'u ila tauhid miaka 13. Wakana yursilu rusulahu sallallahu alaihi wasallam ila an-nasi fayamuruhum an yabda'u bit-tauhid. Alikuwa akituma wajumbe wake, anawatuma wajumbe wake kwa watu, anawaamrisha waanze tauhid. Kama qala li Muadh ibn Jabal hina arsalahu ila al-Yaman, kama alivyomwambia sahabi Jalil Muadh ibn Jabal alipomtumiliza kule Yaman, innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala. Wewe utakwenda, wewe unakwenda kwa watu katika ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, falyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala. Liwe jambo la kwanza unalowalingania ni kwamba wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona wazi hadithi sahih, rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lil-Bukhari an Ibn Abbas. Mtume alikuwa akiwapeleka masahaba kufanya dawa, lakini dawa ya kwanza ni hii tauhid, da'watur rusul, da'watul anbiya war rusul. Walamma kana hadha sha'na at-tauhid ihtamma ahlu sunnati wal jama'ati bihi ihtimaman kabira. Ilipokuwa hii ndiyo jambo, ndiyo hali ya tauhid, ahlu sunna wal jamaa walilitilia umuhimu jambo hili la tauhid umuhimu mkubwa. Walamma kana hadha sha'na at-tauhid ihtamma ahlu sunnati wal jama'ati bihi ihtimaman kabiran waja'aluhu asasa da'watihim. Ilipokuwa hii ndiyo jambo la tauhid, Umuhimu mkubwa wa tauhid, ndipo Ahlus Sunna wal Jamaa wakalipa umuhimu mkubwa jambo hili la tauhid, wakalifanya ni msingi wa dawa yao. Kama ulivyokuwa ni msingi wa mitume, pia Ahlus Sunna wamelifanya jambo hili la tauhid ndiyo msingi wa dawa yao. Wasarafu julla awqatihim wa a'marihim, wakatoa wakati wao mwingi na umri wao wamejitolea kwa ajili ya kulingania tauhid. Wasarafu lahu julla awqatihim wa a'marihim, wakatoa na kutumia wakati wao mwingi na umri wao wakautumia kwa ajili ya kufanya dawa hii ya tauhid. Wa'tanau bihi ta'alluman wa ta'liman wa da'watan baina an-nas, wakaipatiliza na kuitilia umuhimu kwa kuisoma na kuifundisha. Taalluman, kwa kuisoma tauhid, wa ta'liman, na kuifundisha, wa da'watan baina an-nas, na kuilingania baina ya watu. Hakuna wanaotilia umuhimu na kuipa kipaumbele da'wa ya tauhid isipokuwa Ahlus Sunna wal Jamaa as-salafiyun. Bas, ama hawa wengineo mahizbi ndio wanaosema hivyo kwamba tauhidi isomwe dakika 10 tu yote imemalizika. Mtu hajui hata kufundisha kitabu cha tauhidi, kitabu tauhid hajui. Qala Sheikh, falyahris almuslimu ala ma'rifati at-tauhid hatta ya'budu Allah ala ilmin wa basira wa hatta ya'rifa nawaqid at-tauhid fayajtanibaha. Afanye pupa Muislamu kujua tauhid ili amwabudu Allah kwa ujuzi. Hatta ya'budu Allah ala ilmin wa basira, ili amwabudu Allah kwa ilmu na ujuzi wa hakika. Wa hatta ya'rifa nawaqid at-tauhid, na ili ajui vitenguzi vya tauhid, fayajtanibaha, ili ajiepushe navyo. Kama hujui vinavyotanguza la ilaha illa Allah, hujui vitu vinavyotenguza Uislamu, si utafanya bila kujijua. Unafanya kitu ambacho kinabatilisha Uislamu wako na huku hujijui wala hujitambui, kama hujasoma mambo haya, masala haya tauhid. Kwa tauhidi ndiyo msingi, tauhidi ndiyo msingi wa dawa, tauhidi ndiyo msingi Muislamu ajue kwanza tauhid ili ibada zake zikubaliwe, lazima kwanza ajue tauhid. Qala Allahu Ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina liman yashau, kwa anayetaka. Kwa anayemtaka anamsamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina, hata dhambi ikiwa kubwa vipi, maadam ni chini ya ushirikina, Allah anaweza akamsamehe mwenye kufanya dhambi hiyo. Lakini ushirikina, mtu akifa na kwamba ni mshirikina, huyu Allah hamsamehe. Waman yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumshirikisha Allah huyo amepotea upotevu ulio mbali. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Yani mtu akifa na ushirikina wake kabla hajarudi kwenye tauhid, Allah hamsamehe na anakwenda milele motoni. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Waman yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumshirikisha Allah huyu amepotea upotevu wa mbali. Anamalizia Sheikh kwa dua, yaqul as'alu Allah ta'ala an yanfa'a bihadha alkitabi muallifahu wa qari'ahu wa nashirahu wa muallimahu an-nasa. Namuomba Allah mtukufu amnufaishe kwa kitabu hiki mtungaji wake na mwenye kukisoma na mwenye kukisambaza na mwenye kuwafundisha watu. Wallahu hasbuna wa ni'mal wakil, na Allah ndiye tosha yetu na bora ya mwenye kutegemewa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe manufaa kwa kitabu hiki, na pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe amal, matumizi ya kila tulilolisoma.
Katika kitabu hiki na vitabu vingine tunavyovisoma. Tumemaliza kitabu hiki Alqaulu Mufid fi Adillati Tawhid. Insha Allah wiki ijayo tutaanza sharh usuli sunna lilimami Ahmad.